Naifati rafiki yangu kipenzi. Unajua umeniita, yani umenipigia simu ukaniambia kwamba Blai, naomba tukutane sehemu, tupige story, afu pia kuna kitu nataka nikwambie. Lakini sasa cha ajabu nakuja hapa tumekaa, lakini naona mwenzangu haupo na mimi, yani haupo sawa. Vipi, unaweza kuniambia shida nini?
Nikwambie kitu Tony, kuna muda unaweza ukaishi kwenye ndoto angali uko macho.
Bado sijakuelewa. Yaani umeniweka kwenye fumbo. Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Mwenzako na changamoto kubwa sana kwenye familia yangu na hata sijui naimaliza vipi.
Nifa, kwa nini kila siku unanizungusha? Shida yako ni nini hasa?
Tatizo Mr. D unataja dau la kitoto sana. Unahisi mimi wa dau hiyo?
Mr. D hajawahi kushindwa na jambo lolote. Wewe unataka shilingi ngapi?
Nataka 300,000 kwa siku moja.
300,000 kwa Mr. D ni kama hela ya matumizi ya asubuhi.
Changamoto gani? Changamoto watu wanazo nyingi. Hebu nenda kwenye point. Nataka uniambie, yani shida nini ambayo imefanya mpaka unipigie simu uje tukae hapa unielekeze. Hicho ndo nataka kujua. Hizo changamoto kila mtu anazo. Kwa hiyo nataka uniambie hicho kitu kinachokufanya mpaka wewe usiwe sawa. Ni kitu gani?
Sawa. Unakumbuka kipindi tuko chuo nilipigiwa simu kuwa babangu anaumwa?
Ndio najua, na pia uliniambia.
Sasa cha ajabu nimerudi nyumbani namkuta ba mdogo. Ba mdogo ananiambia babangu ameshafariki. Pia mama na kakaangu hawapo nyumbani. Afu cha ajabu sasa cha kustajabisha, kaka na mamangu walitaka kuiuza hiyo nyumba na wameiuza kwa bei ya hasara. Ikabidi ba mdogo wangu aichukue hiyo nyumba ili kuikomboa mimi nisikose pa kuishi. Hasa mwenzako nawaza, hivi asingekuwa ba mdogo kuichukua ile nyumba, mimi sasa hivi ningeishi wapi au ningefikia wapi?
Hiyo mbona changamoto kubwa sana. Yaani baba kafariki hauna taarifa, si ndio hivyo? Alafu bado nyumba inauzwa hauna taarifa. Sasa mimi sijaelewa. Yaani kwa nini mama na kaka yako wameamua kuyafanya yote haya?
Kwa hiyo halijawahi kuwa shida hiyo. Sasa hiyo nafikiri imeisha. Cha kufanya wewe jitahidi sasa utafute hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Alafu nipigie simu. Gharama zote niachie mimi. Tondoka na 500,000 yako. Nimekuongezea eh? Si unajua? Wewe ulikuwa unataka 300,000, nakupa ofa 200,000, utachukua 500,000 na hotelini mimi nitalipa kila kitu.
Hoteli?
Yes.
We kila siku unasema hujaoa na unataka kila siku nije kwako. Inakuwaje leo unaniambia nitafute hoteli? Unataka nitafute hoteli ili ukanitumie unikimbie?
Yaani ni kwa sababu gani hapo nataka kujua.
Mwenzako sina taarifa yoyote. Ndio hapo ba mdogo anakuja kuniambia yote yaliyotokea.
Yo. I see. Hiyo kweli changamoto. Yaani hiyo ni changamoto kubwa sana. Na hiyo changamoto huwezi ukaitatua tu hivi hivi. Sasa mimi ningependa nikuombe kitu kimoja rafiki yangu. Sawa? Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Yaani ni marafiki, tuseme sasa hivi tushakuwa kama ndugu, sio marafiki tena. Unajua matatizo na furaha vyote tumeumbiwa sisi wanadamu. Sio, unanielewa? Linapokuja tatizo unatakiwa ujilaumu sawa, lakini pia unatakiwa ulikubali. Yaani usijilaumu kila muda kwa nini limetokea, kwa sababu unatakiwa ujue kila kitu kinachotokea kimepangwa na Mungu. Kwa hiyo ukiwa unajilaumu sana, yani unamlaumu Mungu kakosea, kwa nini kafanya vile. Mimi nilikuwa naomba uyasahau yote. Sawa? Kwa sababu nyumba iko mikononi salama, imeuzwa lakini kainunua ba mdogo wako. Kwa hiyo ba mdogo wako wanaelewa kwa nini kainunua ile nyumba na kwa nini mpaka akakupokea wewe unakaa naye mle ndani.
Si unanielewa? Ishi naye na baba mdogo wako vizuri, afu pia uyasahau yote.
Mr. D sio mambo yake hayo. Mr. D ni sukari ya warembo. Mr. D siku zote huwa anamsikiliza mrembo mzuri sana anataka nini. Kwa hiyo hata hivyo wasiwasi wangu ulikuwa ni wewe kwamba hutaki kuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo kama uko tayari kwenda nyumbani wala haina shida. Nyumbani kuna kila kitu, utaenjoy mwenyewe.
Okay. Haina shida. Tuondoke.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya
Sawa? Mimi sitopenda tena nikuone unawaza unafanyaje kwa mambo yaliyopita. Kama kuna kitu kinaendelea kati yao utakijua tu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa tena.
Ila pole sana. Pole sana. Hii changamoto ni kubwa sana. Ila sawa, kama umenielewa nashukuru sana. Basi mimi nilikuwa naomba niende, maana wakati unanipigia simu kulikuwa kuna kazi naimalizia. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikaimalizie, lakini kama kuna kitu chochote kitaendelea usikose kunijuza kwenye simu.
Haina shida tu.
Haya.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakomba jana nakomba na leo, e Mungu wangu. Mimi yule yule mtoto mama mjane nekomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu, ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani. Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikumbi madolali.
Karibu. Mambo.
Poa.
Karibu Walda.
Matutu, naomba nisamehe kwa jinsi nilivyokufanyia, nimekutolea maneno machafu sana, ila naomba nisamehe kwa sababu sikujua kwamba ni wewe kweli ulikuwa unanisaidia. Maana Irene alikuja kuniambia kwamba ulivyompa ile simu, kwamba simu yangu umechukua umeenda kuwapelekea tena mkauze. Kwa hiyo sikujua kwamba wewe umenisaidia, kwa hiyo naomba nisamehe kwa hilo.
Walda, unajua binadamu tuna mapokezi tofauti sana, lakini kwa upande wangu mimi tayari nilishakusamehe. Mimi nilishasahau kila kitu. Afu isitoshe moyoni mimi nimebeba vitu vingi sana. Kwa nafasi zimejaa. Siwezi kuongeza maumivu mengine yakaja kuathiri ubongo wangu. Hivyo tayari mimi nilishakusamehe, kuwa na amani. Sawa. Na kama umepata simu yako, unaweza kunikabidhi simu yangu.
Yeah.
Okay, sawa. Siku nyingine usichukue maamuzi bila kuwa na ushahidi kamili.
Nimelijua hili ndio maana nimeomba msamaha, naomba nisamehe sana. Kwanza nilikuwa naona aibu kurudisha hii simu.
Sawa.
Naona nitakuangaliaje, lakini naomba nisamehe sana, haitakaa ijirudie tena. Nakuahidi.
Asante.
Haitakaa ijirudie tena.
Poa basi. Acha mimi niingie ndani nikamhudumie mama yangu. Oh. Uwe na siku njema, acha mimi nikamhudumie mama yangu basi. Vipi? Yaani nisikilize Walda, kama kukusamehe mimi tayari nimeshakusamehe. Wala sina kinyongo na wewe, wala usijali. Sawa? Mbona unalia?
Nalia kwa ajili yako Matutu.
Kwa ajili yangu? Kwa ajili yangu kivipi sasa?
Yani minijae mate na ndimu sio yangu, kwa nini? Eti mie nikufate kivuli nikogande mwilini. Alisema mimi wake tena ye kwengine, kwa nini?
Toka mimi anipate, eti hajaona kama mimi. Ila sio siri, mimi nikipenda napenda, japo nashindwa kuhimili haya mabaya anotenda. Haya nini kujichosha akili, mi mwana kwenda na kwenda, mapenzi yangu aliyokithiri ndo yanonitesa, ila shanga mbona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu ana.
Mwanangu, najua Kiafrika mzazi wako sasa ya nilichelewa kukutambulisha, lakini nafikiri ni mihangaiko yangu ya hapa na pale, nakosa muda wa kukaa na wewe kwa muda. Huyu unayemwona mbele yako anaitwa Nifa, ni mama yako mdogo mtarajiwa. Ikitokea amekuja mimi sipo, pe nafasi apumzike, kaa naye, piga naye story. Ni mama kama mama wengine.
Shikamoo mdogo.
Marahaba, mambo?
Okay, sawa. Mimi nafikiri tunaweza tukaenda, mengineyo tutazidi kuzungumza mwanangu.
Alipofariki baba aliniacha na mama na wadogo zangu. Mama alipata mshtuko kwa kifo cha baba, kawa hajiwezi tena. Mimi ndo nilikuwa tegemeo baada ya baba kufariki, hali yetu yenyewe ilikuwa duni, ikanibidi nitoke nisake nilete tuje tule maisha sakasaka.
Wewe vipi?
Hamna, niko sawa.
Mbona umepoza hivyo? Njaa au
Niko sawa.
jino linauma? Simu yako umepewa?
Ndio, nimepata.
Tuone. Nilikwambia Matutu yule mshenzi ni mbwa sana. Yaani ameshakuwa mwizi. Yaani sijui kama bangi havuti. Yaani kijana alikuwa kijana mzuri mtakatifu, lakini siku hizi Mungu, ujifanyaga mbishi sana. Huruma zitakuponza shoga yangu. Unaona hivi? Sijawahi ona Matutu. Na nilikwambia lakini unaona wa kwanza kumtetea nganga. Leo yamekukuta. Umekuwa mpole kama kidonge cha kutolea nanili.
Nikwambie kitu rafiki yangu. Nimeenda pale Matutu nimemkuta na yule mdada. Ndo amenipa hii simu.
Haya, sasa mbona kipi inafanya unakuwa mnyonge hivyo? Unakosa raha, unakaa kama una nini sijui, umekuwa kama kidonge cha kutolea nini.
Irene, nakupenda sana rafiki yangu. Nakushauri badilika. Usije ukamfanyia mtu kitu kibaya ambao hajawahi kukufanyia kitu kibaya. Badilika rafiki yangu. Nakupenda sana.
Maana yako nini? Sikuelewi unajua. Yaani wewe ndio nilikwambia wewe ilibidi uzaliwe kwenye usista, upadri, ukatekisa, ndio mambo ya kanisani. Maana vitu unavyoniletea sikuelewi. Au uende kwenye ushauri wa nasaha, maana pale wanatafuta wananili. Washauri nasaha ndio vinakufaa. Maana sio itikadi unazoniletea. Hela sina, wewe nivuruge. Eti mambo gani hayo meusi sasa hivi?
Irene, nakupa ushauri kwa sababu nakupenda. Sitaki uendelee na hizi kazi, nataka ubadilike.
Ni download au tafuta udongo nitengeneze. Niambie unavyotaka. Ovyo. Shukuru Mungu hata umepata simu yako unaanza kujishaosha. Na uko naye yule.
Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa Ya mapenzi haijawahi kuelewa.
Baby, mimi naomba niishie hapa.
Sawa baby. Pia asante.
Wow.
Ila baby, kwa mfano mimi siku nimekuja kwako bila taarifa, unaniruhusu?
We pale kwako, pale kwangu ni kama nyumbani. Kwa hiyo taarifa wakati mwingine ni muhimu kwa sababu kuna muda unaweza ukaenda usimkute mtu.
Bwana baby, mimi nataka nakuja bila taarifa.
Sawa. Naye unadeka. Sawa. Wala hata usijali. Jisikie amani, pale ni nyumbani kwako, muda wote wewe njoo.
Asante baby.
I love you.
Bye bye.
Haya, bye.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakomba jana nakomba na leo, e Mungu wangu. Mimi yule yule mtoto mama mjane nekomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu ulisema
Oya we vipi?
Samahani bro.
Oya samani mwanangu, nakuja kunigonga afu unaniambia samani.
Yaani sio tena imekuwaje? Nahisi sijui nimefadhaika. Mawazo ndugu yangu.
Mawazo nini bro?
Yaani sio tena imekuwaje?
Oya mjomba. Oya hivi mimi ningevunjika mkono hapa ingekuwaje? Njia yote hii nakuachia mimi napita huku na kuja kunibana unanipiga kipepsi afu unaniomba samani vipi bro? Mimi ningevunja simu hapa ingekuwaje? Ningedondoka nikavunjika mkono hapa unaniomba samani, mimi ningekuelewa? Mbona barabara kubwa hii kilichokufanya wewe unifuate huku kitu gani?
Nahisi
Oya bro, oya sikia nikwambie, oya. Oya sikia mwanangu, wewe usijifanye umevurugwa, si unanielewa? Yaani kama ningevunja simu hii, si mara nimeumia. Oya mimi nisingekuelewa. Usijitie wewe una stress mjomba, wote tuna stress. Si unanielewa? Mimi nimebana kabisa huko kuona kuja kunifuata huko unanipiga kipepsi afu unaniomba samahani. Si unanielewa?
Nimekuelewa ndugu yangu.
Wewe vipi bwana, road yote unakuja kumgonga mtu afu unakuja kumwomba samahani. Wewe vipi bwana, kuwa makini mzee.
Samahani kaka.
Wewe vipi bwana? Yaani road yote unakuja kunifuata huku afu unaniambia samahani. Vitu vingine unataka mlaumu watu muone wana nini?
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakomba jana nakomba na leo. E Mungu wangu, mimi yule yule mtoto mama mjane nekomba kila siku inayoitwa leo.